Ndiyo.
Sasa hii mbona miaka 30 na ngapi imefika? Hii mbona imefika 40 bado sijapata huyo mke mwema au mume mwema. Sasa mtu ndio anaanza Inakuwaje?
Anaanza kuomba. Umechelewa.
Unakuwa umechelewa kipindi hicho, unaanza mapema.
Umechelewa, umechelewa. Mm-hmm. Anza mapema kabla wewe uko busy na kazi zako, lakini huku kwenye maombi sema, Mungu, ninaendelea hivi lakini nahitaji msaidizi wangu.
Ndiyo.
Naomba unisaidie. Na msaidizi ana kazi kubwa.
Ndiyo.
Yaani msaidizi ni mlinzi. Nitaenda kule kusema kwa wanawake. Yaani msaidizi usio kwa kawaida ukajitafutia mlinzi yeyote mtaani unajua ni mlinzi. Maana unapotafuta mke ujue unatafuta mlinzi. Unapotafuta mke jua unatafuta msaidizi. Sasa unayeoa unafikiri atakuwa mlinzi wako? Unafikiri atakuwa msaidizi wako? Hivyo tu. Usioe tu kwamba nimeoa huyu msichana anapendeza anang'aa. Ndugu yangu, kung'aa huwa kunaisha, ila upendo wa Mungu hauishi.
Na wale wanaosema kwamba ngoja niolewe tu hivyo hivyo ama nimchukue tu huyo binti hivi hivi nitambadilisha mwenyewe.
Oh. Hapana, hapana.
Mm? Na pale anaona kabisa muonekano hauko sawa, huyo hapana, lakini sasa nishachelewa, nafanyaje?
Mm-hmm.
Ngoja nimchukue tu hivyo hivyo, inawezekana pia kwenye hilo.
Hapo wengine wamechukua na majini.
Mm.
Huwezi ukachukua hivi hivi, useme nichukue hivi. Ndio ile tunasema yaani boga limeshaoza linatoa harufu, unasema nichukue hivi hivi. Unachukuaje hivi hivi? Wewe ulimwambia Mungu, nataka unipe msichana bikira ambaye hajawahi tembea na mwanaume yeyote. Alafu umefika mahali tena umejikatia tamaa, unasema naoa yeyote anayeonekana. Ah, ndio maombi ulio. Alafu ukishakata tamaa wewe na Mungu anajinyamazia. Kwa sababu nini? Umekata tamaa. Huwezi ukalima shamba ukalima ukasema nataka nipande viazi, ukalima ukaishia njiani hapo. Unapoishia pale unafika mahali sasa, hii shamba naacha. Unafikiri huku nyasi zinaanza kuota upya. Siku utakaposema ngoja niamue tu nilime viazi, hutakuja kuanzia hapa tena. Utaanza upya kuomba huku nyuma, kuanza kulima, nyasi limeshaota linafanana na lile la kule. Kwa hiyo usiseme ngoja tu nichukue yeyote, hapana. Lakini nitoe ushauri kwamba hata kama ulichelewa muda wa kuolewa sasa au muda wa kuoa umefika, ulichelewa kuanza kuomba, Mungu ni wa rehema. Rudi tena magotini, mwambie Mungu, nilichelewa kuomba kabla, kwamba nilitakiwa niwe naomba kabla sijaanza kuwa mhitaji kabisa wa mwili wangu, lakini sasa Mungu, kwa vile nilikuwa busy, nisamehe. Omba toba kwa Mungu, afu sema Mungu, naomba unipe mke wangu ambaye ulimkusudia kwa ajili yangu, au mume wangu uliyemkusudia kwa ajili yangu, ili nisipotee. Mungu, nataka nifike kwako. Nipe mume atakayenisindikiza mpaka mbinguni, nipe mke atakayenisindikiza mpaka mbinguni. Mungu aise anajibu, ana store yake, kila mtu ana mke wake. Ila sasa ukienda kwenye ile store, mke wa mtu amekaa mle, mume wa mtu amekaa mle, huku watu wamebebana tu, kila mtu amechukua wa mwenzie. Mtu mmoja alisema ikitokea wamefiwa watu, wamefiwa, afu Mungu anasema natangua sasa, nataka nitangue walioko kwenye ndoa, nianze upya. Nakwambia watu wengi watachagua wake wa wenzao, wa kwake atamwacha pale amesimama.
Kwa sababu hakuwa sahihi.
Hakuwa sahihi, na mle ndani ilikuwa moto na kuna siri kubwa huko. Wasiende haraka wasichana, wavulana, wasiende haraka, wawe wapole. Watu ukiona miaka 40 endelea kumwomba Mungu, subiri.
Mhm.
Mungu yupo na Mungu, kwa Mungu hakuna kuzeeka.
Wow.
Mtakuwa wapya tu. Kwa Mungu hata watoto wanapatikana hata miaka 100 unapata mtoto.
Ndiyo.
Mtu asikudanganye, oh, unabaki ukiwa kwa Mungu aweka sayansi zako kule pembeni, kaa na Yesu. Subiri mtoto. Utapata.
Kuna wale vijana mabinti ambao wapo katika harakati.
Ndio.